Naam, sodakta kabisa mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na mchana mwema. Kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2022 tunapatana tena papa hapa ndani ya taarifa zetu za Mwale wa Kirk Wikendi. Mimi ni Chris Sambu, atakayekuwa kwenye lugha ya ishara ni Brian Muraro, lakini kama ilivyo desturi, mwanzo kabisa hizi ndio taarifa kuu ambazo tumeweza kuzipa kipaumbele.
I may have been misquoted or been misunderstood. I am not a warlord. I am not a warmonger. You know, I'm peace loving and I preach peace. I have no record for preaching violence.
Polisi kumzuilia seneta wa Meru Mithika Linturi akisubiria uchunguzi kukamilika kuhusu matamshi yake ya chuki.
Kutoka Wednesday siku ya leo kuonekana ameonekana amekufa. Tukiangalia hapo kwa Karafat, miguu ilikuwa imeangalia juu na kichwa na chini, kwa hivyo inaonekana ni kutupwa, alitupwa.
Mwanaume wa miaka 42 akamatwa huko Murang'a kufuatia mauaji ya binti akidaiwa kutupa mwili kwa mto.
Let us choose leaders that will help us move forward. I want to offer myself in the service of the people of Kenya.
Joto la siasa lazidi kupanda huku kinara wa ANC Musalia Mudavadi akizungumzia ushirikiano na naibu wa rais William Ruto. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuweze kuandamana mwanzo hadi tamati. Huna budi ila kustakiri kuweza kujua ni yepi tumeweza kukuandalia hii leo. Tuanze na taarifa kuu ambapo seneta wa Meru Mithika Linturi atasalia mikononi mwa polisi baada ya kusailiwa mchana kutwa na makachero kwenye makao makuu ya DCI kufuatia kukamatwa kwake asubuhi ya leo kuhusiana na matamshi aliyotoa ya chuki kwenye mkutano wa kisiasa hiyo jana. Linturi anazuiliwa huku uchunguzi ukiendelea kuhusu matamshi aliyotoa. Seneta Linturi akitarajiwa kufunguliwa mashtaka kabla ya kusailiwa tena na Tume ya Uwiano na Maridhiano NCIC. Mapema asubuhi ya Jumapili, makachero alimkamata seneta wa Meru Mithika Linturi katika chumba cha mapumziko alikokuwa mjini Eldoret. Matamshi ya Jumamosi kwenye mkutano wa kisiasa wa naibu wa rais mjini Eldoret ukimzalia masaibu seneta Linturi. Asubuhi ya saa 2 Linturi alichukuliwa na maafisa wa polisi pamoja na wale wa Tume ya Uwiano na Maridhiano NCIC na kufululiza hadi kwenye makao makuu ya polisi jijini Nakuru alipozuiliwa kwa muda kuandikisha taarifa kuhusu matamshi yake ambayo yametajwa kuwa ya uchochezi.
I'm also aware that the direction given to Inspector General by the DPP is that they need to investigate the matter and forward the file to him. And I think I'll comply with the law on the invitation.
Baada ya hapo Linturi akasafirishwa hadi makao makuu ya upelelezi wa jinai DCI hapa jijini Nairobi mchana kutwa akihojiwa na kusailiwa kuhusu matamshi yanayodaiwa kuwa huenda yakahubiri uhasama na chuki za kisiasa. Hata hivyo, Linturi akijitenga na matamshi yake.
I may have been misquoted or been misunderstood, but anybody that really understands that that was a UDA rally, and what I meant was that those people that are not followers of UDA should be rejected by the Uasin Gishu voters. That was what I meant. I am not a warlord. I am not a warmonger. You know, I'm peace loving and I preach peace. I have no record for preaching violence.
Hatua ya kukamatwa kwake ikifuatia agizo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji hapo jana kuamrisha Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kufanya uchunguzi wa kina baada ya matamshi yake Linturi kuibua tumbo joto.
Muko tayari?
Seneta Linturi anazuiliwa na polisi baada ya kuandikisha taarifa kadhaa na makachero, akisubiria hapo kesho Jumatatu iwapo atafunguliwa mashtaka dhidi ya matamshi ya chuki. Hata hivyo, bado angali anasubiria kusailiwa Jumatano na Tume ya Uwiano na Maridhiano NCIC. Kulingana na agizo za hapo awali, kiongozi yeyote wa kisiasa atakayeeneza chuki hatazuiliwa kugombea kwenye kiti cha uongozi. Matamshi yake seneta wa Meru Mithika Linturi yamekashifiwa pakubwa na viongozi kuhusu hofu ya kuzua mtafaruku wa kisiasa.
And we want to condemn some talks that are going on. I heard some people, I think specifically Mheshimiwa Linturi, talking about madoadoas. That is a terrible language coming from a leader. Our constitution allows us to work.
To stay and live anywhere in the Republic of Kenya.
Hata hivyo, Linturi amejitenga na matamshi ya chuki, akiomba radhi kwa madai kuwa matamshi yake hayakupania kuwachochea Wakenya.
Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe.
Na mtazamaji, tukisalia na taarifa hiyo ni kwamba wabunge kutoka kaunti ya Siaya wanamtaka naibu wa rais William Ruto kuwajibikia matamshi aliyoyatamka seneta wa Meru Mithika Linturi kwenye mkutano wa UDA hapo jana mjini Eldoret. Wakiongozwa na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, wabunge hao wameshikilia msimamo kuwa matamshi ya jana si ya kipekee, huku wakitaka uchunguzi unaoendelea kuangazia mikutano ya hapo awali yake naibu wa rais. Wakizungumza na wanahabari baada ya kuhudhuria ibada ya shukrani katika kanisa la Kianglikana huko Maseno Magharibi, wabunge hao Elisha Odhiambo wa Gem, Samuel Atandi wa Alego Usonga, Jacqueline Oduol mbunge mteule na mwakilishi wa kina mama Siaya Daktari Christine Ombaka wanaitaka serikali kuimarisha usalama mkoa wa Bonde la Ufa, huku akisema kuwa tayari vitisho na jumbe za uchochezi zimeanza kusambazwa.
Eldoret rally convened by UDA and its leader, William Ruto, should not be looked at in isolation. They are simply but a part of a clear pattern that has now been well established.
Those statements were planned, and William Ruto must take responsibility for the statements that have been made by his allies. Because those are his allies, he's the one who feeds them, he's the one who buys them, and so they must take responsibility. We are not going to allow him to escape. And he must also be asked as the convener of that meeting to take responsibility for the things that his leaders said.
This country has suffered during election times. People have died. People have lost property, and because of politics. And this is how it starts, by just one or two people talking ill about another community.
First and foremost, the law enforcement agencies should not waste time indulging in so-called investigations. There is nothing to investigate. Once somebody has made such reckless statements in the full glare of the media, in public, in broad daylight, they need to move with speed, apprehend those characters, and take them to court. But more importantly, I don't think apprehending characters such as Mithika Linturi is a solution, because the Linturis are simply but a mouthpiece. They are simply acting as mouthpieces of their master. And their master is William Ruto. Their master is William Ruto. And therefore, as they purport to investigate the Linturis and indeed arrest them, which they should do, they must go for the owner of the dogs. And in this case, the owner of the dogs is none other than William Ruto.
This is a matter that needs to be addressed because it is something that we cannot allow to fester. And therefore, I want to speak and to confirm that indeed, as has been said by the Siaya leadership here, starting with Honorable Wandayi, this is a matter that all of us have to address.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi kwa mara nyingine amekosa kufutilia mbali fika tetesi kuwa huenda akafanya kazi na naibu wa rais William Ruto. Anavyoripoti mwanahabari wetu Vincent Kerosi, Mudavadi amesisitiza kwamba kila Mkenya ana haki ya kuzungumza na kutafuta miungano na yeyote yule.
Tetesi na minongono kwamba kinara wa ANC Musalia Mudavadi yupo mbioni kufanya uchumba wa kisiasa na naibu wa rais William Ruto zinazidi kuzagaa. Uwepo wa seneta wa Kakamega Cleophas Malala kwenye mkutano wa kisiasa wa UDA ulioandaliwa mjini Eldoret hiyo jana ukichochea tetesi hizo hata zaidi.
Mimi leo nataka kuambia, wacha tukubali ni ukweli, ule jamaa wa Azimio yeye ndio the fifth.
Hii leo kwa mara nyingine Mudavadi amekosa kufutilia mbali tetesi hizo, akisema kwamba kila mmoja ana haki ya kuhusiana na yeyote yule, japo amesisitiza kwamba msimamo wa chama cha ANC ni kumuidhinisha yeye kuipeperusha bendera ya chama hicho debeni mnamo Agosti 9 mwaka huu.
And therefore I will defend anybody who wishes to make their choice in accordance with the Constitution to associate and talk to. So
I cannot hold anything against Senator Malala. It is within his rights. I listened that he made there, and I don't he made any remarks that would in any way be inimical to this country.
Matamshi yake yameungwa mkono na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja na kinara wa chama cha Tujibebe wa Kenya aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo, aliyefutilia mbali dhana kwamba kivumbi cha urais mwaka huu ni baina ya naibu rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga.
We are talking to each other, and as leaders, we should be open so that we may seek God's guidance in getting the next leadership of the country. I know you people have been saying there are two horses, or this is a two-horse race, and I want to tell you it is not. It is by the will of God that Kenya will get good leadership, and we should pray for good leadership.
Mudavadi amesisitiza kwamba ni yeye tu aliye na tiba mjarabu kwa uchumi wa taifa anaosema umeathirika pakubwa kutokana na madeni mengi ya serikali.
For every 100 shillings that is collected in tax, 70 shillings is to pay debt. And then the 30 that is left is supposed to deal with salaries, operation and maintenance, and development. Ladies and gentlemen, let 2022 be the year that we shall exercise the spirit of heavy burdens.
Musalia Mudavadi na wenzake walizungumza haya walipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Redeemed Gospel maeneo ya Viwandani jijini Nairobi.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba kampeni za Hustler Nation leo hii zimetua katika kaunti ya Migori. Naibu wa Rais William Ruto alihudhuria hafla mbalimbali maeneo ya Kuria na kupigia debe mfumo wake wa bottom up pamoja na kutafuta uungwaji mkono kwenye azma yake ya kuwania kiti cha urais mwezi Agosti. Ruto aliambatana na viongozi wanaounga mkono chama cha UDA ikiwemo mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, Mathias Robi wa Kuria Magharibi, Joanna Ng'eno wa Emurua Dikirr miongoni mwa wabunge wengine. Kulingana naye Ruto, utendakazi wake umemweka nambari moja katika wale wote wanaowania kiti cha urais mwaka huu, kwa akiwashauri wa Kenya kumpigia kura itakapotimu mwezi Agosti mwaka huu.
Na bodaboda, pesa ya serikali ndio tuinue biashara ya kila mtu na tutoe hawa wa chini kwa Shylock, tuwatoe kwa Fuliza, tuwatoe kwa CRB. Kila mtu asimame afanye biashara yake, tutengeneze Kenya yenye iko na usawa. Inawezekana tupange, tuinue biashara ya kila mtu na tuhakikishe ya kwamba kila mtu ambaye anatoa jasho, jasho yake inaweka chakula kwa meza yake na inaweka pesa kwa mfuko yake, tuweze kuendesha taifa ambayo iko na usawa. Si mnajua hii mashindano tunashindana na watu wengine hapo? Si mmoja alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, si mimi ni deputy president. Hii mashindano si mnajua ni mashindano ya kazi ama ni mashindano ya urembo? Si ni mashindano ya kazi, si mashindano ya urembo. Sasa mimi nauliza nyinyi hapa Kuria, kama ni kusema mambo ya kazi, mimi nikiwa deputy president, si nimeenda kupanga hii barabara ikajengwa kutoka Motemorabu huko mpaka Mabera? Si ndio hii ya Nyabohanse, ndio hii inaendelea kwenda kule Masaba? Si ile ya kutoka Isebania imeenda Kehancha, imeteremka inaelekea Kilgoris? Si sitima tumeongeza kutoka watu 13,000 mpaka watu 100,000? Si Technical Training College hamkukuwa nayo, leo tuko na Technical Training Colleges mbili. Hawa wengine mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Kuria iko wapi? Kazi yao iko wapi?
Nimekuja kutoka kule kwetu Kiambu na Kiambaa kuhakikisha na kuambia ya kwamba sisi tumejipanga nyuma ya Hustler Nation. Wakati huu tumeamua ya kwamba pia mtoto wa Hustler ataketi pameza pamoja na wale watoto wa matajiri.
Nyinyi mnasema ni UDA, kazi ni kazi. Hata Murang'a na Mount Kenya yote Rais wetu mwaka huu mwezi wa 8 ni huyu wako hapa, anaitwa William Samoei Ruto.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inaashiria sehemu ya kwanza ya taarifa zetu za Mwale wa Kirk Wikendi, lakini usibanduke uliko, manake nikirejea nitakuwa nikikujuza taarifa tulizokuandalia kwenye sehemu ya pili, ikiwemo makala maalum kuhusiana na mwanamke gangari.
PCEA Ongata Booth Girls High School of Excellence is an outstanding girls' boarding high school ideal for learning. Located in a quiet and serene environment in Ongata Rongai, Kajiado County. The school aims to produce highly qualified students who will be readily admitted to world-class high institutions of learning and graduate into outstanding citizens of integrity.
Our school is an excellent school which has all the facilities. We offer quality education in conformity with the Ministry of Education. We have very professional teachers.
The main reason to have this school here is to empower the girl child here around this area, nationally and even internationally.
Founded and grounded on Christian values, discipline is one of its fundamental values.
We emphasize on Christian values, and our children, when they are here, they can access our church, which is just across. And we have a pool of things that they do when they are here, and we emphasize on discipline.
The school boasts of modern state-of-the-art facilities such as spacious classrooms, a well-equipped library, science and computer laboratories, a dining hall and a modern kitchen with a robust feeding program. We take keen interest in nurturing students' talents, hence our semi-Olympic sized swimming pool and spacious fields.
We are appealing to you once again that you give us the girl and we will give you back a holistic lady of dignity and integrity.
This is PCEA Ongata Booth Girls High School of Excellence. Faith in God leads to knowledge and excellence.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuendelee kuangazia taarifa zaidi. Tusonge mbele ambapo mwakilishi wa kina mama kaunti ya Murang'a Sabina Chege amekariri kwamba bado yeye ni mwanachama wa chama tawala cha Jubilee licha ya taarifa mbalimbali kumdokeza kwamba huenda amekigura chama hicho. Hata hivyo, Chege ameutaka uongozi wa chama cha Jubilee kuwapa mwelekeo mapema, la sivyo atajiunga na chama kinginecho. Aidha, mwakilishi wa kina mama huyo anayepania kuwa gavana wa kaunti ya Murang'a amesisitiza kwamba yupo ndani ya muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga.
Mimi mwenyewe mnajua mimi ni wa Azimio, mimi ni wa Jubilee. Na tunataka chama chetu wajipange. Tunagojea mwelekeo. Kwa hivyo nilisema juzi mimi nitaamua na nitafanya announcement. Wale wanataka kunifanyia wacha waendelee. Hiyo ni publicity, wananisaidia sana. Tunajua katika kiti cha ugavana kuna wanaume wanne, Irungu wanne, kuna Mwangi mmoja na mama ni mmoja. Kama kuna watu wamegiza baridi, nawaambia wakuje polepole tu, sijafanya announcement yangu na nitaifanya. Lakini ya kwanza mimi naomba Mungu sana. Naomba Mungu sana. Na nataka ile nitafanya announcement isikuwe ni announcement ambayo itakuwa ni announcement ambayo itakuwa inanielekeza upande ambao si mzuri. Kwa hivyo ile announcement nitafanya ya chama, ya kiti nitasimama, mgoje tu. Na ama Jubilee nienda wapi? Jubilee iko tu, lakini tumeng'ang'ana nayo kwa miaka mingi.
Na tunagojea, ni vile wale wako kule juu wametuweka sana. So mimi bado niko Azimio. Na kwa hivyo wakati ukifika kama nitaenda chama kingine nitasema. Mimi ningeomba young people, don't wait to be coerced. Don't wait ati lazima utolewe kwa nyumba uende. Chukua kura yako. Hiyo ndio silaha yako and ndio itakusaidia ku make a decision.
Mara hii tunataka kuinua juu zile idadi ya kina mama ambayo watakuwa governor katika nchi hii. Mimi kama Gladys Wanga na wania kiti ya ugavana huko Homa Bay. Mheshimiwa Wanjiru Chege, ukiona wale watu ambao wanawania ugavana hapa, kuna Irungu 4, Mwangi moja na mama mmoja. Sasa watu wa Murang'a waangalie hii vizuri, waangalie mama anaweza kudeliver.
Maafisa wa polisi wa eneo la Maragua, kaunti ya Murang'a hii leo wamemkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 42 anayeshukiwa kwa mauaji ya binti yake. Inasemekana kwamba mwanaume huyo huenda alimuua msichana huyo mwenye umri wa miaka 16 kisha kuutupa mwili wake kwenye mtaro. Vincent Kerosi anaarifu zaidi.
Wakazi wa Kenol Sabasaba eneo la Maragua kaunti ya Murang'a asubuhi ya siku ya Jumamosi waliamkia kisa cha kusikitisha baada ya kukumbana na mwili wa msichana wa umri wa miaka 16 ambaye alitoweka siku ya Ijumaa baada ya kutumwa karo toka shuleni.
Nilikuwa naenda shambani, kupitia hapa kwa barabara nikapata msichana wa rafiki yangu ameuawa, mpaka nikastuka sana, nikauliza kwani hii shida imetoka wapi na ni nini imefanya mtoto auliwe namna hii? Mamake amempeleka hii mwaka form 1, ni mtoto tu mdogo, hata tumestuka sana, tunauliza ni nini baya.
Kulingana na wanakijiji, yasemekana mwanamume huyo ambaye ni babake aliyemchapa vibaya binti yake huyo baada ya kumfumania na mvulana mpenziwe, majeraha ambayo huenda yalisababisha kifo chake, na baadaye ndipo akaamua kutupa mwili huo kwenye bomba la kupitisha maji taka.
Ako na uniform kwa hiyo bag na ako amevaa nguo. Vile amevaa hakuna nguo tumeona juu, hatuwezi tukaangalia, hatuwezi tukaguza, alikuwa na nguo za nyumbani. Msikuwe mnadanganywa na kitu dogo dogo. Nimesikia hata alisema hawapangangwi. Kupangwa nini? Nyinyi ni watoto. Mtoto mmoja kama huyo ni mdogo sana kuuawa na hata rudi, hiyo moyo imeenda, huyo mtoto ameenda.
Kulingana na naibu kamanda wa polisi wa Murang'a Kusini Isaiah Mose, madoa ya damu kwenye suruali ya mwanamume huyo ndiyo yaliyowafanya kumkamata, ambapo baada ya usaili alikiri kuhusika kwenye kisa hicho.
Alikuwa amedungwa kisu hapa kwa bavu upande, na pande moja sikio inaonekana ilikuwa inatoka damu, na jicho pande moja inaonekana ni kama ilikuwa imeumia pande mzima, lakini ukiangalia ilikuwa hiyo damu haijakauka kabisa.
Juu kama kungekuwa na patrol, pengine wale watu wakiweka huyo mtoto hapa wangeweza kupatikana. Kwa serikali yetu tunaomba security kwa kweli.
Mwanamume huyo sasa yuko mikononi mwa polisi huku mwili wa binti yake ukipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Na mtazamaji, tuachane tu na taarifa hiyo ya kuhuzunisha, tuangazie taarifa nyingine kwenye makala maalum ambapo matamshi yake Bi Ashura Michael mwezi Oktoba mwaka jana wakati wa uzinduzi wa ripoti tata ya BBI ulimpa umaarufu mkubwa, hatua iliyoambatana na hisia mseto kutoka kwa Wakenya. Mwanahabari wetu Faith Kaulu alifanya mazungumzo naye Bi Ashura Michael, mtaalamu wa haki za kijinsia, uongozi na utawala, pamoja na mtetezi wa haki za wanaoishi na ulemavu aliyeweka wazi maono yake ya kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa mwaka huu.
Mheshimiwa Rais, recently you went to Kisumu na nikasikia ukisema unatafuta mpango wa kando. Najua mama alikubali. Babangu Raila yuko hapa, ako tayari kuchukua mahari.
Ni hotuba ya tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka jana kwenye ukumbi wa Bomas wakati uzinduzi wa ripoti ya BBI iliyopelekea jina Ashura Michael kuzungumziwa na wengi kutokana na ucheshi kwenye hotuba yake iliyoashiria umuhimu wa kuwepo kwa umoja miongoni mwa viongozi wetu.
Na ndugu yangu hapa Deputy President akikubali atakuwa best man. Sasa na mama wa taifa tutaendelea kubuild bridges pamoja. Na sasa mtoto wa BBI atazaliwa. Asanteni sana.
Hotuba ambayo bila shaka iliambatana na hisia mseto kutoka kwa Wakenya hasa kwenye mitandao. Ila kubwa Kuenea kwa video hii iliweka wazi uwezo wake Ashura akiwa anawakilisha wote wanaoishi na changamoto au ulemavu, kuzungumza, kuwa na maono na hata kutoa uongozi mwafaka, hatua iliyoambatana na mazuri yake.
Watu walini brand wote, positive na negative, na nasema ni sawa.
Nilizungumza naye Bi Ashura Michael aliyenielezea ndoto yake ya kuwania kiti cha uongozi jijini Nairobi na changamoto tele alizokumbana nazo utotoni.
Iko watu wenye mtu kama mimi mwenye sisikii na ni youth na naweza ongea na ni kuja na ideas tofauti tofauti na pia niweze kukua kiongozi.
Mzaliwa wa kaunti ya Migori aliyelelewa na kusomea mjini Rongo, Bi Ashura alipoteza uwezo wa kusikia akiwa na miaka 4 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Ni maisha ambayo yaliambatana na changamoto tele, ila licha ya hayo, ndoto yake ya kuwa mwanasheria haikufifia kutokana na ushawishi wa kutaka kuwatetea wanaopitia changamoto sawia na alizozipitia utotoni mwake.
I used to see the children who are deaf, those who are being sexually abused, those who are being raped, some become pregnant when they are too young, then they drop out of school. So no one could even listen to them or even help them. Nobody could even understand how whatever they are saying because of the deafness. And since they are children, nobody would even know what they are saying. So I had that motivation, I had that call that I need to become a lawyer.
Ashura alihitimu na stashahada ya wanasheria, shahada ya ustawishaji na jinsia pamoja na wanasheria kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, ndoto aliyoshikilia licha ya panda shuka chungu nzima.
Changamoto zilikuwa nyingi sana sana sana. Zilikuwa zote, watu walikuwa na attitude tofauti tofauti. Sikuwa na mkalimani kwenye darasa, na mara mingi wale wakalimani wenye walikuwa na hawakuwa wanajua zile matamshi na maneno ya kisheria tukiwa darasani. So nilikuwa nasoma zile notices na ama marafiki wakiandika notes zao hizo. Pia zile zenye twafanya kwa online ndio ilikuwa rahisi kwangu.
Baada ya kuhitimu, Ashura alijitosa kwenye ulingo wa kazi akiwa mtaalamu masuala ya haki za kijinsia, uongozi pamoja na kutetea haki za wanaoishi na ulemavu. Pindi tu janga la korona lilipotangazwa nchini, Bi Ashura alifanya uamuzi wa kufungua mgahawa jijini Nairobi ili kujishughulisha wakati huu ambapo wengi walisalia nyumbani. Na wakati huu tunapokaribia uchaguzi mkuu, Bi Ashura ameweka wazi kuwa atakuwepo mbioni kwenye kivumbi cha mwaka huu, huku akiwa kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha useneta kaunti ya Nairobi.
Mimi unaona niko na vitu tatu na represent. Mimi ni mama, mimi ni mtu wenye ako na disability, tena mimi na advocate wa watu hao, wa watu with disabilities. Na mimi nataka nisimame kwa kiti cha senator katika Nairobi. Na pia naangalia watu wasiniangalie kama mimi ni mchanga ama mimi ni mdogo. Hapana, waangalie mimi niko na capacity ya kuwaongoza.
Akiwa mwenye ujasiri licha ya hali ya kutoweza kusikia au kuzungumza, Ashura ana imani kuwa ataibuka mshindi iwapo uchaguzi huo utakuwa huru na haki. Changamoto alizopitia maishani ndizo zinazompa motisha wa kuzidi kusonga hatua mbele. Wosia wake kwa vijana wakati huu ukiwa ishi maisha yako pasipo kujilinganisha na yeyote yule.
Siwezi kuwa mtu fulani, siwezi kuwa Harris kwa mfano, siwezi kuwa Michelle Obama, siwezi kuwa mtu wowote wenye wako sahi, na siwezi kuwa wewe. So ile kitu inani motivate na kaa nayo ni kuwe tu mi mwenyewe, being myself. Sasa nikiwa mi mwenyewe naweza nika achieve anything that I want in this world, kwa hii dunia.
Faith Kaulu, Mwale wa Kirk, Wikendi.
Na mtazamaji, ni taarifa tu ya kuweza kutia moyo kuona kwamba kila mmoja anazidi kujitosa kuweza kukabili hali ilivyo, ikiwa ndo maana kwamba Ashura atawania useneta mwaka huu, basi itakubidi wewe uweze kutazama ni nani utakayemchagua. Amesema kwamba usiangalie Ni mchanga au ana ulemavu wa aina gani. Angalia uwezo alionao wa kuweza kuliongoza taifa. Hivyo basi sina la ziada. Taarifa yake Ashura Michael ndiyo inaashiria mwisho wa matangazo yetu ya taarifa za Mwale wa Kirk wikendi. Asante sana kwa kuweza kuniazimu utazamaji wako mwanzo hadi tamati kwa mara ya kwanza mwaka huu wa 2022. Lakini kabla niondoke, nikuache na ushauri kwamba huenda mwaka huu ukaletewa watu wengi zaidi karibu na wewe, lakini usiweze kufadhaika na kuwaondoa wote. Angalia wale walio wazuri uweze kuwahifadhi. Kama ilivyo desturi ni kwamba mwavuli hupata matumizi yake wakati mwingi wakati wa mvua. Kwa hivyo basi hauna budi ila kuwapa hao wazuri nafasi ya kuwa marafiki wako, kwa maanake akufaye kwa dhiki ndiye rafiki. Nasema kwamba tutazidi kuiona kesho. Rafiki yangu wa karibu anasema kwamba tutatimiza ndoto. Kwa heri kwa sasa, alamsiki, tupatane juma lijalo. Mimi ni Chris Sambu, alikuwa kwenye lugha ya ishara ni Brian Muraro.